Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 29 mwezi wa 7, kipindi Utupe Riziki Yetu ya kila siku, Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na somo ambalo linakutazamisha ya kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano, lazima ujihusianishe naye kiagano. Na moja ya agano ambalo unahitaji kufanya nusu ya pili ya mwaka ni agano la utajiri. Hakikisha unajiungamanisha na Mungu kiagano, kiroho kwenye eneo la utajiri ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Moja ya jambo ambalo nitalirudia tena ni kwamba Mungu si Mungu wa hasara. Kwa hiyo hakikisha kile anachokufanikisha nacho kiuchumi kitumike kwa ajili ya ufalme wake. Jana juzi nilikuwa nakusemesha makusudi mawili makubwa ya kwa nini Mungu akufanikishe kiuchumi. La kwanza nikasema ni kwa sababu anataka kufanya imara agano lake na wewe. Na hili ni agano kubwa la wokovu. Uchumi ukiwa vizuri, Mungu anakufanikisha kiuchumi, lakini pia kwenye wokovu unakuwa ni imara. Utakumbuka kule nyuma tulikotoka, nilikwambia maneno ambalo au neno ambalo limetafsiriwa kuwa tajiri kutoka kwenye lugha wenzetu ya Kiebrania. Neno hilo hilo ukiangalia kinyume chake sio umaskini. Nilikwambia kinyume chake ni uovu. Kinyume cha neno tajiri ni uovu. Kwa hiyo kwa kiasi ambacho hauna mafanikio ya rohoni, unazidi kuikaribia dhambi na unazidi kufungua mlango wa kujaribiwa na dhambi. Waraka wa 3 ya Yohana, ufanikiwe katika mambo yote mpenzi, na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ni muhimu kufanikiwa mwilini na kwenye afya yako na mambo yako ya mwilini ya kiuchumi kama vile roho yako ambavyo inafanikiwa. Kwa hiyo Mungu anataka kukupa mafanikio ya kiuchumi ili kufanya imara agano lake, na tumeona mistari kadhaa ambayo hatuwezi kuirudia yote leo. Kusudi la pili ambalo jana nilikuwa nakusemesha, Mungu atakufanikisha kiuchumi. Moja ya kusudi ambalo unatakiwa kufanya ni kujenga nyumba ya Bwana au makazi ya Bwana. Mungu anakufanikisha kiuchumi ili umtengenezee mahali pa kuishi. Biblia inawaambia na inasema, Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtatoa sadaka mahali nitakapopachagua. Mungu anataka umtengenezee mahali pa kuishi, na ni nyumba ya Bwana. Nikusomea jana Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29, unaweza soma mstari wa kwanza hadi wa 18. Vitu vyote ni mali ya Bwana na kwako tunakurudishia. Kina Daudi wakatoa zaidi ya akiba walioweka kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Mungu aliwapa utoshelevu na mafanikio ya kiuchumi ili waweze kutoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kutoka sura 36 mstari wa 3 hadi mstari wa 7, tukumbuka wana wa Israeli wakatoa kwa kiasi ambacho wakina Bezaleli wakamwambia Musa, hawa watu wameleta zaidi ya tunavyohitaji, wazuie. Ikatangazwa mbiu, watu wakazuia wasilete tena matoleo kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa sababu walitoa vitu zaidi ya vinavyohitajika. Hilo ndilo kusudi la Mungu, nyumba ya Bwana iwe na utoshelevu. Tutengeneze nyumba nzuri lakini yenye utoshelevu. Mungu anapokufanikisha kiuchumi, moja ya kusudi amekusudia na anategemea utoe kwa ajili ya nyumba yake. Angalia Hagai sura ile ya kwanza, unaweza kusoma ile sura nzima ya Hagai ya kwanza, lakini mimi nikusomee mistari michache tu kwa sababu ya muda wetu. Lakini ukisoma kitabu cha Hagai unaliona jambo hilo hilo tena, na kwamba Mungu anasema ya kwamba watu wengi sana tumepigwa kwenye hali yetu ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu tunapofanikiwa tunamsahau Bwana. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari unaweza kuanzia wa kwanza, lakini mstari wa pili, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Yaani wamefanikiwa, lakini wanasema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Angalia mstari wa 6 anasema, kwa sababu mmeacha nyumba ya Bwana inakaa kwenye hali ya kuharibika, nyinyi mmekaa kwenye nyumba nzuri, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mstari wa 6, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Kwa nini?
Mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mara ya pili anarudia, pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Alafu anaendelea, mlitazama vingi mkaona vichache. Ukiendelea mstari unaofuata, baadaye Zerubabeli akawaongoza wandugu wakajenga nyumba ya Bwana. Moja ya kitu ambacho Mungu anategemea ufanye anapokubariki kiuchumi, umjengee nyumba, tena nyumba nzuri, nyumba ya kifahari kama walivyofanya kina Suleiman na Daudi, wakamtolea kwa ajili ya nyumba nzuri ya Bwana. Mungu anapokupa mafanikio ya kiuchumi, kusudi mojawapo kubwa anategemea umtengenezee mahali pazuri pa kuishi. Sasa hii ni mtazamo wa Agano la Kale. Kwenye mtazamo wetu wa Agano Jipya, nyumba hii inayozungumzwa, pamoja na kwamba yako makanisa tunayojenga, ni wewe na mimi, miili yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ndivyo anavyotuambia. Anasema hizi nyumba zilizokuwa zinatengenezwa zinazungumzwa kipindi kile ni za muhimu, hata sasa zipo, makanisa yapo, tunatakiwa tujenge, lakini zaidi sana hii imebadilika, sasa ni miili yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu? Miili yetu ni nyumba ya Mungu. Miili yetu ni nyumba ya Mungu. Na kwa sababu miili yetu ni nyumba ya Mungu, Mungu anapokufanikisha kiuchumi, anategemea mwili wako uandae kuwa hekalu la Bwana. Maana yake usimwache Bwana. Mungu anategemea kanisa lijengwe kwa mali zako, na kanisa sio jengo, injili iwafikie watu. Kwa hiyo kusudi la pili kubwa la Mungu ambalo amekufanikisha kiuchumi ni ili umwandalie mahali pa kuishi, ili uongeze nyumba yake ambaye ni mwili wako, kanisa likue. Kwa tumika mafanikio yako ambayo Mungu amekupa kujenga mwili wa Kristo. Tumia mafanikio ya kiuchumi ambayo Mungu amekupa kuwapeleka. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 na kuendelea, anasema wapelekweje au wahubirije wasipopelekwa? Mungu anategemea anapokupa mafanikio ya kiuchumi umtengenezee mahali ambapo ni nyumba. Kadri watu wanavyoingia kwa Kristo Yesu, wanampokea Yesu, wamekuwa ni nyumba ya Bwana, wamekuwa ni nyumba ya Roho Mtakatifu, wamekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kadri watu wengi wanavyokuja kwa Bwana, umeongeza nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mali ulionayo tunategemea itumike kwa ajili ya kumtengenezea Mungu mahali na kuongeza nyumba ya Bwana. Hili ni kusudi kubwa la pili ambalo Mungu atakufanya aendelee kukutajirisha au kukupa mafanikio ya kiuchumi. Mungu akubariki, uwe na siku njema hata utakapoonekana kesho tena saa 12 asubuhi kwenye kipindi kama hiki. Amen.